Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika vibibi vya mchele vitamu sana na vizuri sana. Kuwa na mimi tuangalie namna tutakavyopika vibibi vyetu kama hivyo. Nimetumia hamira kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Nitatumia tui la nazi kikombe kimoja na nusu. Kwa hiyo nimetumia na mchele kikombe kimoja na nusu sawa sawa na hilo tui la nazi. Kwa hiyo utachukua mchele wako ambao niliuroweka usiku wa kucha, nikausafisha, nikautoa maji. Kwa hiyo hapo tutautia katika blender na tutatia na hamira yetu pamoja na hilo tui la nazi. Lakini hapo mimi nimeonyeshea kutia kikombe kimoja cha tui, nimeongeza nusu, nimefanya kikombe kimoja na nusu tui la nazi na mchele kikombe kimoja na nusu. Na vipimo hivyo unaweza kupata vile vile katika hiyo hiyo chaneli yangu mkate wa mchele, nimetumia kipimo hicho hicho cha kikombe kimoja na nusu cha mchele pamoja na tui la nazi kikombe kimoja na nusu. Kwa hiyo utausaga uwe mzito mzito kama vile wa vitumbua na utauona utakavyokuwa. Hapo tunasaga mchele wetu mpaka ulainike vizuri na uwe kama hivi utakavyoona hapo. Ukishakuwa umepata uzito kama huo, huo ni kama, yani kama vile vitumbua, mkate wa mchele uzito wake, ama chila, unaweza kufanya kama hivyo. Kwa hiyo tutaufunika uweze kuumuka kwa muda wa nusu saa, lakini uliumuka mpaka ukamwagika. Wa kwangu ulivimba sana, nikabadilisha bakuli, nikaweka katika bakuli hilo hapo. Kwa hiyo tutauchanganya haraka haraka, tutaurudisha ule mchanganyiko wetu kama unavyoona mimi hapo nafanya. Utachukua pani yako ya kupikia vibibi, mimi nimetumia hiyo na hizi ndo zenyewe kwa kupikia vibibi. Ukibadilisha ukipikia kwenye chombo kingine inaweza ikakusumbua ukitumia pani ambazo za kawaida. Kwa hiyo hapo nimefunika kwa moto mdogo mdogo na kimeiva kama unavyoona hapo, kina matundu na kimeiva, kimekauka uzuri, lakini chini kisikushughulishe. Hata kama utaona kiko cheupe ujue kimeiva vizuri na ni kizuri sana kama unavyoona hapo. Kwa hiyo tutaanza kukitia katika tray yetu, tutaendelea kupika vingine vyote hivyo hivyo mpaka tutamaliza mchele wetu wote ambao tumepikia vibibi vyetu. Utaendelea kufanya hivyo na utatoa kwa moto mdogo mdogo. Ukiweka moto mkubwa vitakuwa haviivi, lakini moto wake unatakiwa moto wa medium kupika hivi vibibi vyetu. Tofauti ya vibibi na chila ni kwamba chila inakuwa inabakia hivyo hivyo, hutii kitu, lakini kibibi hapo utaweka tui la nazi, ndio kinaitwa kibibi. Kwa hiyo tofauti yake ni hiyo show ya mwisho tu hapo, hicho kibibi kwa ajili ya nazi. Basi utavipika vyote hivyo hivyo mpaka utamaliza. Kama unavyoviona, mashallah, vizuri sana na vimepikika vizuri. Kikombe kimoja na nusu mimi nimevitoa vibibi 7. Kwa hiyo nimechukua tui langu la nazi, nimetia vikombe viwili vya tui la nazi, nikaweka na huo unga wa mchele, nilibakisha robo kikombe, nimetaka kutia humo ili nipate uzito wa lile tui letu. Kwa sababu likiwa zito zito kidogo linakuwa vizuri sana na utapenda kula vibibi kila siku ukifata kupika kama hivi. Kwa hiyo nimetia tu vikombe viwili na nimeweka na hiliki kidogo hapo kama nusu kijiko, halafu nitaweka na sukari vijiko kama 4 hapo ama robo kikombe. Unaweza ukatia saizi yako wewe mwenyewe unaopenda. Ukitaka viwe na sukari nyingi, ukitaka viwe havina sukari, lakini kibibi kinapendeza kitokeze sukari. Utalichemsha tui lako na litakuwa zito na litakuja juu kama unavyoliona hapo, na litaiva tui lako vizuri. Likisha kuiva tui lako utaepua, halafu utakwenda kutia katika vibibi vyetu. Kwa hiyo hapo usiachie mkono wakati unapika mpaka liwe tayari. Tayari tui letu na vibibi vyetu vyo hapo kama unavyoviona. Kwa hiyo mimi hapo nimepunguza vitatu kama unavyoviona katika sahani.
Na vinne ndo ambavyo nitavimwagia tui, kwa sababu walaji tuko watu wanne, kwa hiyo tutakula kila mtu kibibi chake, lakini unaweza kupika zaidi ya hivyo ama mkakatiana, lakini kutokana na jinsi kilivyokuwa kitamu kibibi hiki, basi unaweza ukala kila siku ukipika kibibi chako kama hivi. Ni kitamu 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 sana. Basi asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama we hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno lililoandikwa subscribe hapo, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti mara kwa mara. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Mapishi ya Ramadhani, mapishi mazuri, mapishi matamu kama haya nawaletea. Kwani na mimi mwanzo mpaka mwisho. Nawatakia Ramadhan Karim, nawatakia kila la kheri katika Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Asanteni sana, nawapenda sana. Shukran.